Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, amma ba'd. La tasal siwa maulaka fasualu labdi ghaira maulahu tashni'un alayhi. Siku zote usimuombe ila ule bwana wako. Wewe bwana wako ni nani? Sababu mtumwa kumuomba asokuwa bosi wake ni kuonesha kwamba bosi wake hafai kuombwa. Na wewe mja ambaye kwamba waitakidi kwamba bwana wako ni Allah, wamuomba nani wewe? Usimuombe sokuwa yeye Allah. Kumuomba sokuwa yeye ni kama Allah hana uwezo wa kukupa kile ukitakacho. Kwa hiyo ukitaka chochote muombe bwana wako, na bwana wako ni Allah, ana uwezo na ana uhakika na afurahi unapomuomba na asikitika unapokataa kumuomba. Kwa hiyo usimuombe mwingine ili ukamuonesha mtu kwamba bwana wako Mola wako hana uwezo. Muombe yeye, yeye ana uwezo na yeye wafurahia na yeye wapenda. Kuwa siku zote ni mwenye kumuomba yeye na atakupa, wala usimuombe mwingine yoyote, utamkasirisha. Mwenyezi Mungu apenda kuombwa na mwingine hapendi kuombwa. Mwenyezi Mungu ukimuomba ni hakika atakupa. Mwenyezi Mungu atujalie mwenye kumtegemea yeye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Lil'abdi rabbun huwa mulaqihi wa baytun huwa sakinuhu fayanbaghi lahu an yastardhiya rabbahu qabla liqaihi wa ya'mura baytahu qabla intiqalihi ilayhi. Mambo mawili muhimu ujue, kila mja ana Mola, hana budi atakwenda kukutamana naye, na ana nyumba, hana budi atakwenda kuishi. Kwa hiyo yatakikana umridhishe Mola wako kabla hujakwenda kukutamana na yeye. Ukishakutamana na yeye, awe yeye ana radhi na wewe, na uirekebishe nyumba yako kabla hujaenda kukaa, ili ukiondoka ukifika huko tayari nyumba yako iko tayari yastahiki kukaliwa. Maskini yuwasikitisha yule ambaye kwamba ana uhakika atakwenda kukutamana na Mola wake na hajamridhisha, na ana uhakika hatokaa kwenye nyumba hii, nyumba yake ni kaburi na hajaiamirisha. Kwa hiyo tuwe na akili, tumridhishe Mola wetu kabla hatujakwenda kwake yeye, na tuamirishe kaburi letu kabla hatujaguria kwenda kwenye kaburi kama hilo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.